ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla wa ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla wa ala. Tumcheni Mola wetu ili tufuzu hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, khairu yaumin talaat alayhi ash-shamsu yaumul jumaa, siku bora ambayo imechomokewa na jua ni siku ya Ijumaa ambayo hii tuko nayo. Hii ndiyo siku bora. Fihi khuliqa Adam, katika siku hii ndiyo ameumbwa baba yetu Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani yake siku hii ameingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na siku kama hii ya Ijumaa alitolewa peponi kwa sababu ya lile kosa alilolifanya ambalo linafahamika. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, na wala hakitosimama qiyama, saa ya qiyama haitosimama isipokuwa siku ya Ijumaa, ndipo itakaposimama saa ya qiyama. Wa yaumu aljum'ati min a'zami alayami qadra, na siku hii ya Ijumaa ndiyo siku yenye utukufu mkubwa zaidi. Wa ajalliha sharafan wa fadla, na ndiyo yenye utukufu na fadhila iliyokuwa kubwa zaidi, kwa sababu inna Allaha astafahu ala ghairihi min alayam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua na kuiteua siku hii miongoni mwa siku zote za wiki. Wakhtassa bihi ummata alislam, na jambo hili likawa ni mahsusi katika huu umma wa Uislam, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, adalla Allahu anil jum'ati man kana qablana, Allah amewapoteza kuipata hii siku ya Ijumaa wale waliopita kabla yetu. Fakana lilyahudi yaumu sabt, kwa hiyo Mayahudi wao wakawa wanaitukuza zaidi siku ya Jumamosi. Wakana linnasara yaumu lahad, na manasara yani Wakristo wakawa wanaitukuza zaidi siku ya Jumapili. Fajaa Allahu bina, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuleta sisi. Fahadana Allahu liyaumi ljumaa, Allah akatuongoza tukaidiriki na tukaisibu hii siku ya Ijumaa kwamba ndiyo siku aliyoiteua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi Waislamu hasa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwafikisha kuipatia siku hii tukufu katika wiki. Kwa hiyo hii ni neema na fadhila kubwa ambayo tunapaswa kumshukuru Mola wetu. Wa yaumul jum'atu huwa idi al-usbu', siku hii ya Ijumaa ndiyo siku ya idi ya wiki nzima. Kila wiki ina sikukuu yake na sikukuu yake ni hii siku ya Ijumaa. Muislamu sio maskini wa sikukuu, kila wiki ana sikukuu. Kwa hiyo hana haja ya kusherehekea sikukuu nyinginezo ambazo hazimhusu. Yajtamiu fihi almuslimuna li salati aljumaa, sikukuu hii Waislamu tunakutana kwa ajili ya sala ya Ijumaa, imtithalan liqaulihi azza wa jal, kwa kutekeleza kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lissalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillah, enyi mlioamini itapoadhiniwa sala katika siku ya Ijumaa, basi kimbilieni katika utaji wa Allah, yani kimbilieni katika sala ya Ijumaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-salatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'a, sala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa, kafaratun lima bainahunna, hii ni kafara kwa yale madhambi yaliyotendeka katikati yake. Ma lam tughsha al-kaba'ir, madam madhambi makubwa hayakufanywa, basi ile inakuwa ni kafara Kwa yale makosa ambayo yaliyotendeka katikati yake, yaani Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii, basi inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi ikiwa mtu hakufanya yale madhambi makubwa na akajitahidi kujichunga na kuzitekeleza ibada hizi ikiwemo ibada ya swala ya Aljumaa. Ndugu zangu Waislamu, min a'dhami alkhusrani walhirman, katika hasara kubwa na kunyimwa kukubwa ni atakhallufu an salati aljumaa, ni ile mtu kuacha kuhudhuria sala ya Ijumaa ikiwa hana udhuru maalum. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumuat, wallahi watakoma watu kutokana na kuacha kwao sala za Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu atapiga mihuri katika mioyo yao, thumma la yakununna min alghafilin, kisha watu hao watakuwa ni miongoni mwa walioghafilika, waliojisahau kabisa. Kwa hiyo adhabu ya watu kuacha kuhudhuria sala za Ijumaa bila ya dharura maalum ni kupigwa muhuri katika mioyo yao, ikawa sasa mtu anaona giza tu mbele yake, haoni ile haki, haongoki katika yale mambo ya kheri, ikawa yeye mambo ya shari anaona kwamba ndiyo kheri na kheri ndiyo shari. Allah tunusuru tusifikie katika hatua hiyo. Na kutokana na ukubwa wa siku hii Allah subhanahu wa ta'ala ameapa pale aliposema wa shahidin wa mashhud, na hapa wa shahidi na mashhud. Na wakasema wanazuoni shahidi yani yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, min al-a'mali al-muakkadati fi yaum al-jumaa, katika matendo yaliyosisitizwa kufanywa katika siku hii ya Ijumaa ni al-ightisalu wat-tanadhufu, ni kukoga vizuri, kujisafisha mwili takataka zote, watatayubu li salati aljumaa, na kujitia manukato kwa ajili ya sala hii ya Aljumaa. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaghtasilu rajulun yawma aljumaa, hatokoga mtu siku ya Ijumaa, wayatatahharu mastataa min tuhrin, na akajitoharisha awezavyo katika tohara, wayaddahinu min duhni, akajipaka vizuri mafuta yake, au yamassu min tibi baiti, au akagusa manukato ya nyumbani mwake. Thumma yakhruju fala yufarriqu baina ithnain, kisha akatoka nyumbani kwake akaja msikitini, asitenganishe baina ya watu wawili waliokaa. Thumma yusalli ma kutiba lah, kisha akasali kile alichojaliwa kusali katika sunna. Yani alipofika tu msikitini hakukaa tu bali akawa anasali rakaa mbili mbili za sunna. Thumma yunsitu idha takallama al-imam, kisha akanyamaza pale imam na khatibu anapozungumza. Illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, mtu huyu atasamehewa dhambi zake zilizofanyika au alizozifanya baina ya Ijumaa ile na Ijumaa nyingineyo, yani wiki nzima anafutiwa makosa yake. Ni neema na ni fadhila kubwa kutoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo ni malipo makubwa haya na ni matendo ambayo tunapaswa sisi tuyafanye. Isiwe kwamba Muislamu anashindwa na yule ambaye si Muislamu katika kutukuza matukufu yao. Sisi Waislamu ndo tunatakiwa tuwe kigezo katika kutukuza matukufu yetu. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hayo yule ambaye anaitukuza matukufu ya Allah, basi hiyo ni katika ishara ya uchamungu uliomo katika moyo. Ndugu zangu Waislamu, katika sunna tunazopaswa kudumu nazo na kujihimiza nafsi zetu ni at-tabkiru li salati aljumaa, ni kuhudhuria mapema katika sala ya Aljumaa. Na hili imekuwa kama vile ni donda sugu kwa Waislamu wengi hii leo, yaani kuhudhuria msikitini Ijumaa mapema, angalau ile khatibu, kabla ya khatibu kupanda juu ya mimbar, hii imekuwa ni donda sugu kwa kweli. Ukiangalia misikiti mingi, basi utakutia khatibu anapanda juu ya mimbar, watu hata nusu hawajafika. Lakini maajabu, baada tu ya kuanza khutba watu wanajaa. Sasa unajiuliza wanatokea wapi? Kwa hiyo tunakosa fadhila, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana yaumul jumaa, inapokuwa siku ya Aljumaa, waqafat almalaikatu ala babi almasjid, husimama malaika katika milango ya misikiti.
Yaktubuna alawwala falawwal, wanamwandika aliyeingia mwanzo kisha aliyefuatia fulani fulani fulani. Fa idha kharaja alimam, sasa anapotoka imam kupanda juu ya mimbar, tawau suhufahum, hukunja sasa yale madaftari yao walikuwa wakiandika. Wayastami'una dhikr, na wao sasa wanasikiliza utajo, wanasikiliza khutba. Kwa hiyo ukiingia baada ya khatibu kupanda juu ya mimbar, manake wewe umekosa kusajiliwa katika lile daftari la malaika. Kwa hiyo tujihimuni sana ndugu zangu Waislamu kuhudhuria mapema, na kama ilivyokuja katika hadithi ile fadhila za kuhudhuria mapema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man raha fi saati alula fakaannama qarraba badana, yule ambaye ataikuja msikitini Ijumaa katika wakati wa mwanzo inakuwa kama vile ametoa sadaka ya ngamia. Wa man raha fi saati thaniyati fakaannama qarraba baqara, na atakayekuja wakati wa pili inakuwa kama vile ametoa ng'ombe, na atakayekuja katika wakati wa tatu inakuwa kama vile ametoa mbuzi mwenye pembe, na atakayekuja katika wakati wa nne basi inakuwa kama vile ametoa mbuzi sadaka, na atakayekuja katika wakati wa tano inakuwa kama vile ametoa yai. Kwa hiyo hizi ni fadhila ndugu zangu, tunapaswa tujihimu ili kuzipata fadhila kama hizi, tusizidharau kabisa. Tujihimuni tuwe tunahudhuria mapema ili tunazipata fadhila kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Ijumaa ndiyo siku bora na ndiyo bwana wa masiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni bwana wa viumbe. Falisalati alayhi fi hadha alyawm, kwa hiyo kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hii maziyatun laysa bighairi, kuna fursa lakini kuna nafasi ambayo haipo katika siku nyinginezo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akthiru salata alayya yawm aljumaa wa lailata aljumaa, kithirisheni kunisalia mimi katika siku ya Ijumaa, yani mchana wa Ijumaa na ule usiku wa Ijumaa, yani ile Alhamis, kama vile usiku uliopita ule. Kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sunna ambazo tumefundishwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuendelee kujipamba na hizi adab na sunna za siku ya Ijumaa ili tuweze kupata mafanikio na yale malipo tuliyoahidiwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, yaumul jum'ati fursatun likulli muslim, siku hii ya Ijumaa ni fursa kwa kila Muislamu, likai yalumma sha'tha qalbi, ili akusanye ile mitafaruku ya moyo wake yote aikusanye kwa pamoja. Fa inna min barakati hadha al-yawm, kwani hakika katika baraka za siku hii sa'ata al-ijaba, ni kuwepo muda mchache ambao unakubaliwa dua zetu. Kuna muda ambao mtu akiuwafiki huo, basi dua hairudi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jum'ati saa, hakika katika siku ya Ijumaa kuna saa, la yuwafiquha abdun muslim, haiwafiki saa hiyo mja wa Kiislamu, yasalu llaha fiha khairan, ambapo akamuomba Allah ndani yake kheri, illa a'tahu iyah, isipokuwa atampa hicho anachokitaka, hayo maombi yake humpa. Na wakati huo Wanazuoni wamehtilafiana mbalimbali katika kutafuta wakati huo. Wapo waliosema ni hii katikati baina ya khutba mbili, na wapo waliosema baada salati al-asri mpaka maghrib, na kauli mbalimbali za wanawazuoni. Almuhimu kwamba tunapaswa tumuelekee sana Mola wetu katika siku hii ya Aljumaa ili tuweze kukubaliwa yale maombi yetu. Kwa hiyo fajtahid fi du'a fi hadha al-yawm. Kwa hiyo tujitahidi sana kuomba dua katika siku hii, hususan katika zile nyakati ambazo ni katika nyakati za kukubaliwa dua, hata ikiwa katika siku nyingine zile nyakati, kama vile kaduai fi salati aljumaa, kama kuomba dua ndani ya sala ya Aljumaa, wa fi sujud, na katika sijida ukisujudu pale, wa baina aladhani wal iqama, na baina ya adhana na iqama kuomba dua, wa fi akhiri sa'atin ba'da al-asr, na wakati wa mwisho baada al-asr, kabla ya kuzama kwa jua, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallam aliposema faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr. Kwa hiyo utafuteni huu wakati wa kukubaliwa dua katika wakati wa mwisho baada ya alasiri, yani wakati wa mwisho wa alasiri. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu katika kutumia vizuri siku hii ya Aljumaa, lakini pia kutukuza yale matukufu yake na kujipamba na adabu zake na sunna zake. Bila shaka tutapata yale malipo tuliyoahidiwa na tutapata mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhira. Tumwombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kheri na atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم اجعله من الراشدين، اللهم خذ بيده إلى البر والتقوى إلى ما فيه صلاح للإسلام والمسلمين والعباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاتنا ولاة أمور المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا وعاف مبتلانا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اطرد الشيطان في بلادنا وفي بيوتنا وفي جميع أنفسنا يا رب العالمين. رب نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك رب أن يحضرونا. رب نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك رب أن يحضرونا يا رب العالمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا وعاف مبتلانا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.